Sasa nikitoka kwenye mamlaka hii ya madini na mikoa ya kimadini niende pia kwenye mamlaka ya mapato TRA. Na mkoa wa Shinyanga pia tuna mikoa miwili ya TRA, mkoa wa TRA Kahama, lakini pia mkoa wa ukusanyaji wa mapato Shinyanga. Katika kipindi hiki cha awamu ya sita tumefanikiwa kupitia TRA kukusanya jumla ya shilingi bilioni 202.54 katika lengo la shilingi bilioni 199 sawa na asilimia 102. Na hapa mtaona tumevuka malengo, na kubwa ni lile lile ambalo nimelizungumzia awali, kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuelewa faida za ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo kwa kweli tunafarijika sana na tunaendelea kuwashukuru wafanyabiashara na wawekezaji ndani ya mkoa wa Shinyanga kwa kuendelea kuunga mkono juhudi na jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono yale yote ambayo yanajua kwa namna moja ama nyingine yana manufaa na mrejesho chanya kwenye jamii. Tukiingia kwenye huduma za jamii, naomba sasa nizungumzie yafuatayo. Mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 79.1 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu katika vituo vya kutolea huduma za afya. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu hakika nikianza kuzungumzia jinsi ambavyo hizi bilioni 79.1 nini zimefanya katika mkoa wa Shinyanga, mtaona dhahiri kwamba hapa tunaweza tukataja kama bilioni 79.1, lakini mkienda kuona mafanikio chanya na namna ambavyo hizi fedha zimekwenda kubadilisha maisha ya wananchi katika maeneo yao, tutaona namna gani ambavyo kwa kweli Mheshimiwa Rais anastahili pongezi za hali ya juu. Mafanikio haya yaliyopatikana ni pamoja na kuimarika kwa miundombinu ya kutolea huduma za afya, kuongezeka kwa upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na kuimarika kwa upatikanaji wa huduma za afya karibu na wananchi. Mafanikio mengine ni kukamilishwa kwa hospitali ya rufaa Mwawaza, kuongezeka kwa idadi za hospitali za wilaya, hospitali kutoka 2 mpaka 5. Na hapa mtaona kwamba tunasema hospitali za wilaya kwa sababu ukizungumzia mkoa wa Shinyanga una wilaya 3. Kwa hiyo ungetegemea kwamba hospitali za wilaya ziwe 3 kutokana na wilaya. Lakini chini ya uongozi wa kiongozi wetu mahiri kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan, Shinyanga tumefanikiwa kupata hospitali zenye hadhi ya wilaya 5 kutoka 2 mpaka 5 sasa hivi. Kwa hiyo kwa mantiki hii ni kwamba zile hospitali zenye hadhi ya kiwilaya ziko kwenye halmashauri. Maana yake ni nini? Kwamba tunatambua wazi kadri ambavyo hadhi ya hospitali inakwenda ndio facilities na vifaa tiba vinazidi kuongezeka. Kwa hiyo wananchi wameendelea kupewa huduma thabiti kabisa kwenye maeneo. Leo hii ukienda Nyamilangano ambapo kuna hospitali ya wilaya Ushetu, ukiingia katika wodi lakini pia vyumba vya madaktari, utajionea ni namna gani ambavyo hakika huduma zile ambazo tulitegemea kukutana nazo kwenye hospitali za kimkoa na nyakati nyingine hata hospitali za kanda, leo hii zimeshuka kwenye maeneo yetu. Lakini pia kuongezeka kwa vituo vya afya 13 kutoka 25 mwaka 2020 mpaka vituo 38 mwaka 2025. Na naweza nikaviainisha ni kituo cha Kambarage pamoja na kituo cha Ihapa ambacho kiko Shinyanga Manispaa, kituo cha Bulige na Mwaluguru ambavyo viko Msalala, kituo cha Lwabukande, Mwakitolio pamoja na Salawe viko Shinyanga vijijini, kituo cha Nyang'alanga pamoja na Lagana hivi viko Kishapu, lakini pia Igwa Manoni, Uloa, Nyalwelwe hivi viko Ushetu DC, lakini pia kituo cha Kinaga hiki kipo Kahama Manispaa. Ndugu zangu, fedha hizi zimefanya mengi na ninaomba niendelee kuainisha hapa. Kuongezeka kwa idadi ya zahanati 51 kutoka zahanati 226 mwaka 2020 hadi zahanati 277 mwaka 2025. Na tunatambua wazi kwamba sera inasema zahanati kwenye kila kijiji. Kwa lugha nyingine ni kwamba vijiji 51 sasa vimeenda kupata Zahanati zao, lakini pia na vitongoji vimepunguziwa adha ya kutembea umbali mrefu, kwa sababu kadri ambavyo huduma ya jamii na hususan sekta ya afya inaendelea kukaribia wananchi, inapunguza wananchi kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma ya afya. Lakini wakati huo huo kuongezeka kwa nyumba 5 za watumishi wa afya kutoka nyumba 198 kwa mwaka 2020 hadi nyumba 203 mwaka 2025 katika vituo vya Nyalwelwe, Chambo, Butibu ambavyo hivi viko halmashauri ya Ushetu, lakini pia Msalala na Kishapu. Kuongezeka kwa upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya kutolea huduma za afya kutoka 76% mwaka 2020 hadi 88% kwa mwaka 2025. Kuongezeka kwa watumishi wa kada ya afya kutoka 708 kutoka namba, kumradhi hapa, kuongezeka kwa watumishi wa afya 708 kutoka 2100 mpaka 2812. Kwa kipindi cha mwaka 2021 hadi 25 ambacho ni kipindi cha awamu ya sita, jumla ya majengo ya wagonjwa yani OPD katika zahanati 21, majengo ya mionzi, jengo la kuhifadhia maiti katika vituo vya afya viwili yamejengwa, pamoja na kujenga chuo cha afya cha Ntobo kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Msalala kupitia fedha za uwajibikaji wa taasisi ya jamii, yani CSR. Kama ambavyo tumezungumza taasisi, lakini pia wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza katika maeneo yetu, tunaendelea kushirikiana nao na wamekuwa mstari wa mbele kwenda na makubaliano ya uwekezaji ambapo uwajibikaji kwa jamii, CSR au Corporate Social Responsibility, kwa kweli wamekuwa wakitoa, na tunajivunia miradi mingi sana ambayo imejengwa kutokana na fedha za uwajibikaji wa wawekezaji ndani ya maeneo yetu. Mfano mkubwa ukiingia Kahama, halmashauri ya Msalala, pale kuna chuo cha VETA kinajengwa. Na hiyo ni CSR kutoka kwa wenzetu wa Bulyanhulu Barrick ambao wamewekeza kwenye halmashauri hiyo husika. Lakini pia kuna chuo cha manesi ambacho kinaendelea kujengwa. Yote hiyo ni uwajibikaji wa wenzetu ambao wadau mbalimbali ambao wanakuja kuwekeza katika mkoa wa Shinyanga. Na kuna faida kubwa ya uwekezaji. Na watu wengi wanaweza wakaona kwamba wawekezaji wanakuja, lakini kwanza kupitia CSR ambapo wawekezaji wanarejesha kwa jamii ambayo wameenda kuwekeza. Lakini kikubwa zaidi local content ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa anazungumzia kwa muda mrefu sana. Namna gani ambavyo mwekezaji anahusisha na kujumuisha wananchi ambao wamezunguka kwenye maeneo husika. Swala la kwanza, ajira. Tunatarajia wanapokuja na teknolojia zao ni vyema pia wakaajiri wananchi wa maeneo husika ili siku zijazo unapofunga operations basi wananchi wetu wa maeneo husika na wenyewe waweze kunufaika na teknolojia ambayo watakuwa wameipata pale. Hali kadhalika kazi mbalimbali, kazi kwa kina mama, lakini pia na tenda. Nataka nizungumzie machache kwa mfano katika uwekezaji katika mgodi wa Bulyanhulu. Pale kina mama wameweza kupata tenda ya kuuza mboga mboga. Na hawa kina mama tulianza kuwajengea uwezo kutoka kwenye mapato ya ndani. Tunatambua wazi namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo thabiti kabisa kwa makundi maalumu, kundi la kina mama, kundi la vijana na watu wenye ulemavu waweze kupata 10% kutoka kwenye mapato ya halmashauri. Na sisi kupitia vikundi mbalimbali ambavyo tunajua vina uwezo tumeviwezesha kupitia fedha za halmashauri. Na baada ya hapo sio tu kuwapa fedha na kuacha, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kukimbizana kwenye marejesho. Baada ya kuwapa fedha tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia katika maeneo yao. Kwa hiyo kwa mfano kina mama wa Msalala tumewapa fedha wakaanzisha mashamba yao ya karoti, nyanya, na baada ya hapo tukahakikisha kwamba tunawaombea waweze kupata tenda ya kwenda kuuza na kupeleka mboga mboga zao kwenye mgodi wa Barrick na Bulyanhulu. Kwa lugha nyingine ni kwamba tuna uhakika kwamba Wanapata fedha ambazo zinapatikana na biashara ambayo wanaifanya, na wakati huo huo wanakuwa na uwezo wa kuja kurejesha katika halmashauri zetu ili fedha zile ziweze kwenda na kusaidia na kunufaisha wengine ambao na wenyewe pia wameleta maombi. Sekta ya elimu, mkoa umepokea shilingi bilioni 155.24 kwa ajili ya kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu na kuongeza idadi ya walimu wa shule za msingi, sekondari na vyuo vya kati. Mafanikio yaliyopatikanika katika sekta ya elimu yamewezesha kuongezeka kwa uandikishaji na udahili wa wanafunzi, ufaulu pamoja na kupunguza umbali wa wanafunzi kufuata huduma ya elimu. Lakini pia sote tunajua kwamba jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alihakikisha kwamba dirisha la ajira kwa walimu linafunguka, hii imeenda kuwa na matokeo chanya sana kwenye maeneo yetu, kwa sababu tulianza kwanza kwa kujenga shule. Tuna shule za kutosha, tuna mabweni, lakini yale madarasa, uwiano wa wanafunzi na walimu ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo ikalazimika kwenye madarasa kidogo idadi ya wanafunzi inakuwa juu. Kwa kuliona hilo, Daktari Samia Suluhu Hassan akaidhinisha sasa kwamba sasa tupate walimu wa zaidi na kuhakikisha kwamba dirisha la ajira kwa walimu linafunguliwa. Na hii ndio maana mnaweza mkaona sio tu kwamba ajira mpya, lakini ajira mpya zimeenda kuongeza ufaulu wa watoto katika mkoa wa Shinyanga, kwa sababu wale walimu walipoenda na kusambazwa kwenye zile shule, uwiano wa walimu na wanafunzi sasa umeenda kuwa ule ambao wanafunzi wana muda mzuri wa kukaa na mwalimu na kuweza kuongeza uelewa, na matokeo yake ndio hivyo watoto wetu wameendelea kufaulu. Lakini pia kuongezeka kwa idadi ya shule za msingi kutoka 29, shule za msingi 29 kutoka 682 mpaka 711. Kuongezeka kwa idadi ya shule za sekondari 14 kutoka 186 mpaka 200. Kuongezeka kwa idadi ya vyumba vya madarasa 946 ya shule za msingi kutoka madarasa 4940 kwa mwaka 2020 hadi vyumba vya madarasa 5886 mwaka 2025. Na vyumba vya madarasa 1282 kwa shule za sekondari kutoka 1583 mwaka 2020 hadi madarasa 2865 kwa mwaka 2025. Kuongezeka kwa idadi ya madawati 35919 kutoka 104,581 kwa mwaka 2020 hadi madawati 140,500 kwa mwaka 2025. Kuongezeka kwa viti na meza 38,789 kutoka 63,024 mpaka madawati 101,813. Kuongezeka kwa vyumba vya maabara 118 kutoka vyumba vya maabara 220 mpaka vyumba vya maabara 338. Na hii inaenda zaidi kujikita kuongeza ufanisi kwa watoto ambao wako kwenye mlengo wa masomo ya sayansi. Wanasoma darasani lakini wanaenda sasa kujionea yale ambayo wanasoma kupitia maabara mbalimbali. Na hii ni moja kati ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais amejikita sana na tumepokea fedha nyingi kupitia hili. Kuongezeka kwa idadi ya mabweni 53 kutoka 78 mwaka 2020 mpaka mabweni 131 kwa mwaka 2025. Na hii imeenda zaidi kupunguzia adha watoto wa kike ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda shuleni, lakini pia inawaepusha na vishawishi vingi vya barabarani. Kwa hiyo baada ya mabweni haya tumejionea ni namna gani ambavyo watoto wa kike ufaulu umeongezeka, kwa sababu Tuna hakika wako mashuleni, lakini pia wanapata muda wa kuweza kupata masomo ya ziada pale ambapo wanakuwa na wenzao. Kuongezeka kwa maktaba 22 kutoka maktaba 9 mwaka 2020 hadi maktaba 31 kwa mwaka 2025. Kuongezeka kwa nyumba za walimu wa shule za msingi 209 kutoka 1617 kwa mwaka 2020 hadi 1826 mwaka 2025. Kuongezeka kwa idadi ya walimu walioajiriwa 1215 katika ngazi ya elimu ya msingi na sekondari, walimu 6412. Kuongezeka kwa ujenzi wa vyuo vya kati viwili kutoka chuo kimoja mpaka vitatu. Kwa kipindi cha mwaka 2021 mpaka 25, jumla ya madarasa 43 yamejengwa kupitia fedha za uwajibikaji wa taasisi wa jamii, yani CSR, katika maeneo mbalimbali, na hizi ni haswa tumeelekeza kwenye shule za msingi. Kwa hiyo mtaona namna gani ambavyo CSR pia imeweza kutuinua sana ndani ya mkoa wa Shinyanga. Hapa takwimu yetu ni vyumba vya madarasa 43, na hii ni kutokana na wawekezaji ambao wanawekeza katika maeneo husika. Lakini pia kwa shule za sekondari jumla ya madarasa 58 na viti na meza 4813 vimetengenezwa kutokana na fedha za uwajibikaji, yani CSR, kutoka kwa wawekezaji ambao wanawekeza kwenye mkoa wa Shinyanga. Kwa namna ya kipekee naomba pia niongelee kuongezeka kwa makusanyo maduhuli kutoka bilioni 103 hadi kufikia 607 kwa mwaka 2025. Naomba sasa kwa namna ya kipekee nizungumzie sekta ya viwanda na biashara. Katika kipindi cha awamu ya sita, mafanikio ambayo mkoa wa Shinyanga tumepata katika sekta ya viwanda na biashara, moja kabisa ni kuanzishwa kwa kongani maalumu ya uwekezaji katika eneo ambalo wenzetu wa Buzwagi walikuwa wanachimba dhahabu. Kama ambavyo mnajua, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, wenzetu wa Barrick walikuwa na migodi miwili, mgodi wa Buzwagi lakini pia na mgodi wa Bulyanhulu. Bulyanhulu wanaendelea na uzalishaji, lakini Buzwagi wamefunga uzalishaji. Na kama ilivyokuwa ada, mara nyingi mgodi unapofunga uzalishaji wanarejesha lile eneo kwenye serikali au mmiliki husika wa eneo lile. Kwa sisi kama mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama na manispaa ya Kahama ambao ndio wamiliki wa ile ardhi, tuliona kwamba kutokana na mzunguko wa fedha lakini mabadiliko ya kiuchumi ambayo yalikuwepo kwenye manispaa yetu ya Kahama kipindi ambacho Barrick Buzwagi wanafanya uzalishaji, ni dhahiri kwamba mzunguko wa fedha ulikuwa unaonekana na ambao ulienda kubadili maisha ya wananchi pale. Sasa tukisema kwamba lile eneo lirejeshwe na liweze kwenda kutumia au kutumika kwenye mambo mengine, bado lengo la kuwafikia wananchi lisingekuwepo. Kwa hiyo sisi kama mkoa tuliamua kwamba eneo lile tuweze kulifanya kuwa kongani maalumu ya kimataifa ya uwekezaji kwenye sekta ya madini, na sasa hivi linatambulika kama Buzwagi Special Economic Zone. Na kwa namna ya kipekee ni kwamba ninajivunia kusimama hapa mbele yenu na kuzungumza kwamba kwa kweli tumefikia mafanikio mazuri sana kuhusiana na hiyo, na hususan kwamba itakuwa ni kongani ya kipekee. Kongani nyingi ni zile kongani ambazo zinaanza kuanzishwa, lakini kongani hii ni ya tofauti kidogo na ni ngumu kulinganisha na kongani nyingine, kwa sababu kongani hii ya Buzwagi ni kongani ambayo tayari na miundombinu. Kama mnavyojua, Buzwagi walikuwa mule ndani wanafanya uzalishaji. Kwa hiyo ni kongani ambayo ina barabara, kongani ambayo ina vyanzo vya maji, Kongani ambayo ina kituo maalum cha uzalishaji wa umeme, kongani ambayo ina majengo tayari. Na kwa kweli mpaka sasa hivi kampuni moja ya East African Conveyor Service tayari imeshaanza uzalishaji mule ndani, lakini wakati huo huo pia Kabanga Nickel na wenyewe wameshaingia mule ndani na makampuni mengine ambayo tayari wameonyesha nia. Makampuni haya mengine ya kimataifa 15 tayari wameshaonyesha nia ya kuwekeza ndani ya kongani hii. Na taratibu ya kupata leseni za usajili wa mradi kwa wenzetu hawa East African Conveyor Belt tayari zilikuwa zimeshakamilika. Ndugu zangu, faida kubwa ya kongani hii ni moja, na hususan lengo ambalo sisi tumejikita kwa wananchi wa Kahama. Kwanza, mzunguko wa fedha unaenda kurejea. Pili, wananchi watapata fursa ya kufanya kazi, kuuza bidhaa, lakini pia kujihusisha moja kwa moja na ajira ambazo zitakuwa zinapatikana ndani ya kongani. Na nini ambacho cha ziada tumefanya? Kama ambavyo mnajua, kongani ile ni ya kimataifa. Tukajiuliza mara mbili mbili, tutakuwa na wawekezaji mbalimbali hapa ambao watakuja. Ni nini ambacho tunaweza tukajivunia kuhusiana na wilaya hii ya Kahama? Moja kati ya kitu ambacho tunaendelea kuzungumzia na cha kujivunia, wilaya ya Kahama sasa hivi iko kwenye mradi wa World Bank wa kuhakikisha kwamba tunapata barabara zenye viwango vya lami. Kwa hiyo sasa hivi ukichungulia pale ndani ya wilaya ya Kahama utajionea ni namna gani ambavyo wakandarasi wako site, barabara zinaendelea kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini wakati huo huo pia sote tunajua kwamba wilaya ya Kahama ni lango la kibiashara kwa nchi jirani zaidi ya 4. Wenzetu wa Congo DRC lango lao la kibiashara ni Kahama. Wenzetu wa Burundi lango lao la kibiashara ni Kahama. Wenzetu kutoka Rwanda lango lao la kibiashara ni Kahama. Lakini hali kadhalika wenzetu kutoka Uganda, hao ni wale ambao ni ukanda wao. Lakini pia tuna wenzetu kutoka Kenya ambao wako pale wanakuja kufanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa pia ya uwepo wa kituo cha basi kikubwa ambacho ni cha kimataifa. Na ninavyoongea sasa hivi ninajivunia sana kuzungumza kwa niaba ya wananchi wa Shinyanga ni namna gani ambavyo mtu yoyote akienda katika wilaya ya Kahama atakutana na ujenzi wa stendi ya kisasa ya kimataifa kubwa kabisa ya kuweza kuhudumia mabasi kutoka mikoa jirani, lakini pia mabasi kutoka nchi jirani. Lakini mbali na hapo, natambua wazi kwamba reli yetu hii SGR ambayo Mheshimiwa Rais amehakikisha inatufikia maeneo mbalimbali, na sisi tunaenda kuitumia fursa hiyo. Kwa hiyo reli ya SGR inapita Isaka, na sisi kama Shinyanga tukajiuliza, reli ipite hivi hivi bila sisi kunufaika nayo, kufanyaje? Tukafikiria na tukahakikisha pale ndani ya wilaya, lakini halmashauri ya Msalala kunaenda kuwa na bandari kavu. Navyoongea sasa hivi bandari kavu kama mbili zinaendelea kufanyiwa ujenzi ili kuhakikisha sasa wenzetu wa nchi jirani ambao wanakuja kufanya uchuuzi mbalimbali, lakini pia wengi wanapita wageni wengi wanafanya kuingia Kahama na wanapita kuja maeneo mbalimbali ya nchi na hususan Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kupakua mizigo yao ambayo inakuja kupitia bandari. Kwa hiyo tukaona na sisi tutumie fursa hiyo, tuwe na bandari kavu ili wale wageni wakifika wasimame Kahama na wafanyabiashara wetu wa Kahama na Shinyanga waweze kuwa na biashara zao za kupakua mizigo yao kwenye bandari kuu ya Dar es Salaam na kuwaletea pale. Kwa hiyo lengo kuu sisi kama Wanashinyanga ni miradi yote ambayo tunaibuni iende kubadilisha maisha ya Wanashinyanga kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia dry port hii au bandari kavu, wananchi wa mkoa wa Shinyanga na wilaya zote tatu wanaenda kunufaika, kwa sababu hatuoni namna gani ambavyo mgeni kutoka nchi jirani atakuwa na sababu ya kwenda Dar es Salaam kwenda kupakua mizigo wakati pale kuna bandari kavu, lakini pia kuna wananchi wa mkoa wa Shinyanga wenye biashara zao za upakuaji wa mizigo ambao wanaweza kwa namna moja ama nyingine wakafanya biashara au huduma ya kupakua mzigo katika bandari kavu na kuja kumalizana na mfanyabiashara husika katika bandari kavu yetu ya Isaka. Lakini wakati huo huo pia Kuanzishwa kwa viwanda vinne vikubwa kutoka 36 mwaka 2020 hadi viwanda 40 kwa mwaka 2025. Viwanda vya kati 12 kutoka viwanda 180 hadi viwanda 192 kwa mwaka 2025. Na viwanda vidogo ongezeko sasa hili 222 kutoka viwanda 999 kwa mwaka 2020 hadi viwanda 1225 kwa mwaka 2025. Lakini kuanzisha na kuendeleza kongani ya Nyashimbi ambayo na yenyewe tuna lengo la kwenda kutengeneza logistics center kubwa sana. Kama ambavyo tunazungumza kwamba mkoa wa Shinyanga ni mkoa wa kimkakati, na sisi moja kati ya jambo ambalo tumejipanga nalo ni kuendelea kuwaimarisha wananchi kiuchumi kupitia wawekezaji, lakini na miradi mikubwa ambayo inakuja pale. Kwa kila mradi ambao unakuja katika mkoa wa Shinyanga tunauweka kimkakati ili wananchi wa Shinyanga waweze kunufaika na huo mradi. Ndio maana mnaweza mkaona maeneo yote ambayo tumeendelea kuyatenga, kipaumbele kimekuwa pia kwa namna ambavyo eneo husika japokuwa litakaribisha wawekezaji, lakini tuone namna gani ambavyo uwekezaji pale unaenda kunufaisha wananchi. Hakuna sababu ya kuwa na wawekezaji wengi kama wananchi wetu hawanufaiki. Tutakuwa tuna increase the numbers, lakini wananchi wa eneo husika hakuna ambaye anaweza akafarijika na uwekezaji husika. Kwa hiyo tumekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba mwekezaji kabla ya kuja atuambie lengo na mipango yake, lakini atuambie namna gani ambavyo ataenda kuhusisha wananchi wa Shinyanga kwenye uzalishaji wake wa eneo lake. Tunatambua wazi hata miradi mikubwa ambayo inakuja kwenye mkoa wa Shinyanga, moja kati ya kipaumbele chetu ni kujua ni namna gani ambavyo unaenda kuwahusisha wananchi wa Shinyanga, kwa sababu tunatambua kwamba hata katika miradi ziko ajira ambazo hizo ni za wananchi wa eneo husika, ambazo tunasema zile ambazo hazihitaji sana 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 utaalamu mkubwa, lakini hata zile za utaalamu wananchi wa eneo husika wana nafasi kubwa ya kuingia kwenye ushindani na kuomba. Lakini zile ambazo kuchimba barabara, kutengeneza, kumwaga lami inahitaji mainjinia, ambayo pia kama injinia anaweza akapatikana mwenye uwezo na uelewa huo huo ndani ya mkoa wa Shinyanga, tumekuwa tunatoa kipaumbele hicho. Nia na madhubuti na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda kuimarika kiuchumi. Kuongezeka kwa ajira za viwandani ambapo jumla ya wananchi 50,000 wameajiriwa. Kati yao 35,000 ni ajira za muda na 15,000 ni ajira za kudumu. Na hili ndio ambalo nilikuwa nalizungumzia kwamba tunahakikisha katika maeneo yote tunatoa kipaumbele kwa wananchi wa Shinyanga. Na hapa mmejionea kwa ushahidi kabisa kwamba katika viwanda hivi jumla ya ajira 50,000 ambako 35,000 ni ajira za muda na 15,000 ni ajira za kudumu. Sasa hivi nizungumzie sekta ya maji. Ndugu zangu, mkoa umepokea shilingi bilioni 113.33 katika kipindi hiki cha awamu ya sita kwa ajili ya huduma za maji. Mafanikio makubwa yamepatikana, ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa huduma ya upatikanaji wa maji kwa wananchi, maji safi na salama, kutoka asilimia 63 ambao walikuwa wanapata awali hadi asilimia 79 kwa mwaka 2025. Maeneo ya mijini asilimia 51 kwa mwaka 2020, lakini sasa hivi tuko asilimia 68 kwa mwaka 2025. Kuongezeka kwa idadi ya vijiji 222. Na nikisema hapa kuongezeka kwa vijiji sio kwamba vijiji vya kiutawala, lakini kuongezeka kwa vijiji ambavyo vimeenda kuunganishiwa mtandao wa maji. Vijiji 222 ambavyo sasa vinapata maji safi na salama kutoka vijiji 162 kwa mwaka 2020 hadi vijiji 384 kwa mwaka 2025. Kukamilika kwa miradi 64 na kuanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi waishio vijijini na kuendeleza na utekelezaji wa mradi. Na hapa miradi hii ninayozungumzia ni miradi 75 ambayo mpaka sasa hivi imeenda kufikia wastani wa asilimia 62. Kuendelea na utekelezaji wa miradi ya maji, na hususan kama ambavyo tunafahamu kwa mkoa wa Shinyanga, chanzo kikubwa cha maji ni maji ya Ziwa Victoria, na katika vijiji 111 ambavyo sasa vyenyewe pia vimeenda kunufaika na kuunganishiwa maji kutoka chanzo cha maji ya Ziwa Victoria katika maeneo ya Kishapu, Shinyanga na Kahama. Sekta ya uzalishaji, na hususan hapa nianze na sekta ya kilimo. Mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuongezeka kwa skimu 13 za umwagiliaji kutoka skimu 2 hadi skimu 15 kwa mwaka 2025 zilizojengwa katika kipindi, kumradhi kidogo. Kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa mbolea ya ruzuku kutoka tani milioni 9 wala sio laki tisa, milioni 9,870,000 mpaka tani milioni 23,223,000 kwa mwaka 2025. Kuongezeka kwa matumizi ya mbolea kwa ajili ya shughuli za kilimo kutoka tani 5443 mwaka 2020 hadi tani 9909. Naomba sasa niende nigusie kidogo sekta ya madini. Mafanikio yaliyopatikana katika usimamizi wa sekta hii ni pamoja kwa kuongezeka kwa uzalishaji wa madini kutoka tani 7.9 kwa mwaka 2020 hadi tani 42.5 kwa mwaka 2025. Lakini wakati huo huo pia kuongezeka kwa fedha za kigeni zinazopatikana na uuzaji wa madini kutoka dola za Kimarekani milioni 44.4 kwa mwaka 2020 hadi dola za Kimarekani 191 kwa mwaka 2025. Lakini pia kuongezeka kwa mapato ya halmashauri yanayotokana na uchimbaji wa madini kutoka shilingi milioni 745 kwa mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 3 milioni 334 kwa mwaka 2025. Kuongezeka kwa masoko na vituo vya ununuzi wa madini kutoka 6 hadi 12 kwa mwaka 2025. Kuongezeka kwa utoaji wa leseni kwa wachimbaji wadogo kutoka 332 kwa mwaka 2020 hadi 1766 kwa mwaka 2025. Na hapa naomba nigusie kidogo. Sote tunatambua wazi namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais amesimamia sekta ya madini. Takumbuka Mheshimiwa Waziri wa Madini alifanya kikao maalumu na taasisi za fedha, na hii ni baada ya wenzetu kwenye sekta ya madini kutoa malalamiko yao na kuwasilisha malalamiko kwa Mheshimiwa Rais kwamba ni sekta ambayo Imekuwa haikopesheki na haina dhamana, na tofauti na wakulima. Mchimbaji anapoenda kwenye taasisi ya fedha sio rahisi kukopesheka, na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kuhakikisha kwamba sekta hii sasa inakwenda kutambuliwa rasmi na kuwezwa kukopeshwa. Leo hii tutajionea kwamba namna gani ambavyo wachimbaji wadogo wanaweza kukopeshwa, na mimi nikiwa na Mheshimiwa Waziri wa Madini tuliweza kushiriki kwenye zoezi la kupokea hundi ya fedha kutoka benki ya CRDB kiasi cha bilioni 10 ambayo inaenda sasa kukopesha hawa wenzetu wachimbaji wadogo wadogo ili waweze kujiinua na wao kiuchumi. Lakini kwa namna ya kipekee tumeona namna gani ambavyo leseni nyingi ambazo zina watu walikuwa wamezichukua tu na kuhodhi na wengine kujigeuza ni madalali zimeenda kufutwa na leseni zile wameenda kupewa wachimbaji wadogo. Haijapata kutokea. Nadhani hii ni kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba sekta ya madini hususan wachimbaji wadogo wanaenda kuimarika na kukua, kwamba leo wako kwenye uchimbaji mdogo, lakini baadaye kutokana na uwezeshaji huu kuweza kupata fedha, lakini pia kupata dhamana ya kukopeshwa, wanaweza kutoka katika uchimbaji mdogo kwenda uchimbaji wa kati. Lakini pia kuongezeka kwa makusanyo ya maduhuli kutoka shilingi bilioni 103.4 kwa mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 607 kwa mwaka 2024. Kuanzisha masoko ya madini katika maeneo ya wilaya za Kahama pamoja na Shinyanga. Lakini naomba pia nizungumzie kidogo sekta ya miundombinu. Mkoa umepokea kiasi cha bilioni 221.19 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, madaraja, makaravati ili kuimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii. Na hapa mtaweza kuona baada ya kuainisha yale ambayo yamefanyika kwa fedha hizi. Lakini kwa namna ya kipekee tunatambua wazi kwamba mkoa wa Shinyanga ni mkoa wa uzalishaji. Ukienda Kishapu kuna uzalishaji mkubwa sana kutokana na kilimo cha pamba. Lakini wakati huo huo ukienda Shinyanga, wilaya ya Shinyanga kuna shughuli nyingi za kimadini pamoja na Kahama. Lakini wakati huo huo pia ukienda halmashauri ya Ushetu kuna shughuli nyingi kutokana na kilimo cha tumbaku. Kwa hiyo shughuli zote hizi kukikosekana miundombinu thabiti inaweza kwenda kuathiri uzalishaji. Yaani ikitokea kwa mfano kuna mfanyabiashara tayari na magari yake masemitrela yamejaa tumbaku ambayo inatakiwa iende kufanyiwa uzalishaji, akakutana na barabara yenye changamoto, uwezekano wa tumbaku ile kuharibika pale ni mkubwa. Kwa Mheshimiwa Rais akaliona hili na kuhakikisha kwamba tunaenda kupokea fedha na kuipa kipaumbele sasa maeneo hayo ili kuondokana na adha hiyo. Na mtashuhudia tu barabara za lami zikiendelea kujengwa katika mkoa wa Shinyanga. Na sasa hivi tunavyoongea kuna barabara ya kimkakati kabisa ambayo inajengwa kutoka Kahama kwenda Bulyanhulu, eneo ambalo pia ni la uchimbaji ili kuweza na ni barabara yenye thamani ya bilioni 1 na 1.4. Kwa hiyo tutaona ni namna gani ambavyo tumefanya. Lakini pia tumesimika taa za barabarani 611. Tumekamilisha ujenzi wa makaravati 2356. Tumekamilisha ujenzi wa madaraja kutoka 45 hadi madaraja 57. Tumeongeza mtandao wa barabara za changarawe kutoka kilomita 957 mpaka 11. Nizungumze kwa uchache sana kuhusiana na nishati. Mkoa umepokea kiasi cha bilioni 492 kupitia shirika la umeme TANESCO, na hapa mtaona namna gani ambavyo tumetumia kiasi hiki cha fedha kukamilisha uunganishwaji wa umeme katika vijiji vyote 506 pamoja na vitongoji 982 kati ya vitongoji hivyo Lakini pia kuendelea na utekelezaji wa mkakati wa nishati safi ya kupikia ambao umelenga kuboresha afya ya jamii na kulinda mazingira safi ya kupikia na kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia na kugawa jumla ya mitungi 6500. Kukamilisha utekelezaji wa miradi 133 ya usambazaji wa umeme. Lakini pia naomba nizungumzie swala zima la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mafanikio ambayo yamepatikana, kwa sababu kama ambavyo tujuavyo tumepokea fedha za miradi, lakini lengo kuu la Mheshimiwa Rais ni wananchi kuendelea kuimarika kiuchumi. Na sisi katika mkoa wetu wa Shinyanga tumefanya haya yafuatayo. Kwanza tumeongeza wigo wa utoaji wa mikopo kwa wananchi. Tumetoa kiasi cha bilioni 8.56 kwa vikundi 1124 vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pia kuendelea na utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya zenye changamoto mbalimbali ambapo jumla ya bilioni 59.59 ziliwasilishwa kwa kaya za walengwa 35,055 ili kuweza kutekeleza azma hiyo ya kuhakikisha kwamba tunaondokana na kaya zile ambazo zina changamoto sana. Kwa hiyo fedha hiyo kiasi cha bilioni 59.57 kimeenda kugaiwa. Lakini pia kutekeleza miradi 77 ya miundombinu ya elimu, afya na barabara pamoja na kuwezesha walengwa 15,103 kujiongezea kipato kupitia ufugaji na kilimo. Mikopo kupitia vitambulisho vya wajasiriamali. Na hapa kwa kweli nadhani wengi wanaweza wakawa hawana taarifa, lakini Mheshimiwa Rais wetu, kiongozi wetu mkuu na mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta mikopo maalumu kupitia serikali hii ya awamu ya sita kwa ajili ya wajasiriamali. Na mjasiriamali anahitaji kitambulisho chake tu cha ujasiriamali ambacho kwa gharama yake ni 20,000. Kwa hiyo ni mikopo ambayo kwa kweli haijawa na masharti makubwa zaidi ya yule mjasiriamali kuweza kuwa anatambulika kwenye eneo lake la makazi. Na nasi mpaka sasa hivi mkoa umefanikiwa kusajili vitambulisho vya wajasiriamali 225. Zoezi hili linaenda sambamba na zoezi la utoaji wa mikopo kwa wajasiriamali inayotolewa na wenzetu hawa ambao wamekasimiwa jukumu hili la kutoa, benki ya NMB. Na mpaka sasa hivi mkopo huo utatolewa kwa wajasiriamali mmoja mmoja na utakuwa na riba ya 7%. Na uzuri wa mkopo huu ni kwamba utakumbuka kwamba 10% ya mikopo, kuna baadhi ya watu walijitokeza na kusema kwamba nyakati nyingine kwenye vile vikundi kuna wengine sio waaminifu sana. Kwa hiyo wanaogopa kuharibu majina yao na kuchafua majina kwa sababu wanakuwa wamejisajili kwenye vikundi, wao wana dhamira lakini wengine dhamira yao sio safi sana. Kwa hiyo wakaomba fursa ya wao pia kuweza kupata nafasi, fursa, wasaa wa kupata mikopo katika namna ambayo haitaathiri sifa zao, majina yao. Na Mheshimiwa Rais akaliona hilo, na hivi sasa tuna mikopo hiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine haihitaji kufungamana na vikundi mbalimbali. Lakini pia kwa mara ya kwanza mkoa wa Shinyanga tumeshiriki maonyesho ya Sabasaba, na kama ambavyo nilivyosema awali, sisi kama wana Shinyanga tumejikita katika kutangaza mkoa wetu na kuhakikisha kwamba tunakaribisha wawekezaji waweze kuja na uwekezaji ule uweze kuwa na matokeo chanya kwa wananchi wa Shinyanga. Nimalizie sasa kwa miradi ya kimkakati. Katika miradi ya kimkakati, serikali inaendelea na ujenzi wa mradi wa umeme jua, uzalishaji jua uliopo katika kijiji cha Ngunga wilayani Kishapu wenye megawati 150 unaugharimu shilingi bilioni 323. Lakini pia mradi mwingine ambao ni wa kimkakati, ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Ibadakuli Shinyanga chenye urefu wa kilomita 2.2 pamoja na ujenzi wa jengo la abiria unaogharimu shilingi bilioni 52. Na hapa mtakumbuka kwamba mkoa wa Shinyanga una viwanja vya ndege viwili. Kiwanja cha ndege kidogo ambacho hicho kilikuwa ni airstrip ya wenzetu wa Buzwagi wakati wanafanya uchimbaji, na hivi sasa tayari jengo la abiria kule pia limekamilika, na kupitia Wizara ya Uchukuzi tunaenda kuwa na runway ambayo itaweza sana yenyewe kuendelea kupokea ndege kubwa. Lakini wakati huo huo pia kama ambavyo nimezungumza, uwanja mkubwa na wa kimkakati uko Shinyanga, pale Shinyanga mjini. Kwa hiyo tunaenda kuwa na viwanja viwili, kimoja kikubwa, kingine kidogo, ili kuweza kuhakikisha kwamba yeyote ambaye anakuja kuwekeza ndani ya mkoa, lakini pia na wananchi wetu wana uwezo wa kuchagua kiwanja gani watumie kutokana na umbali wa maeneo ambayo wanatoka. Lakini kikubwa zaidi nimetoka kuzungumzia mradi huu wa umeme ambao uko wilaya ya Kishapu. Nilipenda pia kugusia kwamba mradi huu una miradi midogo mitatu ya kurejesha kwa jamii. Nilizungumzia ni namna gani ambavyo Shinyanga tumejikita katika kuhakikisha kwamba uwekezaji wa aina yote una CSR. Kwa hiyo mradi huu wa uzalishaji umeme una CSR zifuatazo, kwamba umeme utakaozalishwa huu wenye megawati 150 unaenda kuunganishwa kwenye grid ya taifa. Lakini hatuwezi kuwa na eneo tukazalisha umeme ukaenda kuunganishwa moja kwa moja kwenye grid ya taifa kama wananchi wa eneo husika hawatopata huo umeme. Kwa hiyo japokuwa umeme huu ambao unaenda kuzalishwa katika kijiji cha Ngunga ambacho tunaenda kuzalisha megawati 150, wananchi wa vitongoji vyote ambao vinazunguka eneo hili wanaenda kuunganishiwa umeme bure kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya huduma ya mradi inaenda kuwafikia wananchi. Lakini kingine ni kwamba mradi huu wa kuzalisha umeme unaenda kupeleka maji kwenye vitongoji vyote vya kijiji cha Ngunga ambacho ndo kuna mradi huo wa uzalishaji umeme. Lakini pia tuna harakati sasa hivi na zimeshaanza ujenzi wa kituo cha afya katika kijiji hicho hicho. Na hii inafanya nini? Inaenda kusaidia wananchi kwanza kupenda miradi na kuona kutamani miradi iende kwenye maeneo yao, kwamba leo hii tuna eneo ndani ya kijiji chetu ambako kuna mradi wa kitaifa wa kimkakati wa kuzalisha umeme. Japokuwa umeme ule unaenda kuunganishwa kwenye gridi ya taifa zile megawati 150, lakini wakati huo huo pia uwepo wa ule mradi kwenye kijiji, kwanza unaenda kujenga kituo cha afya pale kijijini, pili unaenda kuunganishia maji wananchi wa kijiji chote na vitongoji vyote, lakini wakati huo huo pia wananchi wa kijiji hicho na vitongoji vyote wanaenda kuunganishiwa umeme. Lakini nimezungumzia ile barabara ya kiwango cha lami kutoka Kahama kwenda Bulyanhulu, lakini pia ujenzi wa shule ya amali ya Nyamilangano yenye thamani ya shilingi bilioni 1.6. Mradi wa usambazaji maji wa Ziwa Victoria kutoka manispaa ya Kahama kwenda Ushetu kwa gharama ya bilioni 37.51. Miradi ya TACTIC ikiwemo ujenzi wa barabara za kati ya mji, yani CBD, kilomita 12.3, ujenzi wa barabara eneo la viwanda Zongomela kilomita 3, ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua, lakini uboreshaji wa miundombinu ya barabara eneo la viwanda Zongomela, ujenzi wa vituo vya mabasi Mbulu, lakini pia na Zongomela. Utawala bora. Mafanikio ambayo naweza nikayazungumzia ya mfano wa kipekee kwa mkoa wa Shinyanga katika swala zima la utawala bora. La kwanza, kumradhi, kukamilika kwa ujenzi wa jengo la mwendesha mashtaka kwa gharama ya shilingi bilioni 2.15. Kukamilika kwa ujenzi wa nyumba za wakuu wa wilaya za Shinyanga na Kahama kwa gharama ya shilingi milioni 720. Nyumba ya katibu tawala wa Kahama kwa gharama ya shilingi milioni 150 na nyumba mbili za maafisa tarafa kwa gharama ya shilingi 100 Milioni 180. Ndugu zangu, nadhani nimeainisha baadhi, maana awali wakati tunapata utangulizi niliambiwa kwamba tuzungumze kwa muktasari. Lakini kikubwa ni kwamba nitumie fursa hii kuwakaribisha sana mkoa wa Shinyanga muweze kuja kujionea haya niliyoyazungumza na mengine.